Miaka mingi jamii za wafugaji zimekumbwa na changamoto ya wizi wa mifugo ambao umesababisha mauaji ya wengi. Kutokana na ukosefu wa usalama unaoletwa na wizi wa mifugo, mashindano ya kimataifa ya ngamia yaliandaliwa katika mji wa Maralal ili kuweza kuhimiza amani miongoni mwa jamii za kaskazini mwa taifa la Kenya. Mashindano hayo yalivutia washiriki 27 wa kimataifa. Mary Kilobi na taarifa zaidi.
Ili kuendeleza amani miongoni mwa jamii za wafugaji ambazo kwa muda mrefu zimekuwa zikizozana, mashindano ya kimataifa ya ngamia 23 yamefanyika katika eneo la Maralal na kuvutia mataifa 27 ya kigeni. Jamii za Turkana, Samburu, Pokot, Rendile na jamii ya Dutch Dang kutoka Ethiopia zilihusishwa. Shughuli za kitamaduni ziliandaliwa kama vile kucheza kwa pamoja, na hivyo basi makubaliano kuafikiwa ya kukomesha kabisa wizi wa mifugo na mauaji. Na sio wote waliofika hapa walikuwa na nia ya kushiriki au kujiburudisha. Baadhi wanaofahamu biashara walitumia fursa hii vilivyo kujipatia hela. Washindi wa shindano hili walielezea furaha yao.
Lakini nikakuja kushindia tu hapa kwa finishing point, ambaye nimefurahia sana.
I did nothing. I just said twende, twende.
Baada ya shindano hili, washiriki na waandalizi walizuru makao ya watoto mayatima na wale masikini kwa ajili ya kuwapa msaada wa kifedha na pia wa kisaikolojia. Mary Kilobi, KTN Leo.